J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Yangu.
Aje?
Aisa, niko bomba, niko bomba kweli kweli. Nahisi sasa Mwenyezi Mungu ile siku ambayo tulikuwa tunaitaka na sisi kila mmoja akamwamsha yuko vizuri. Mimi niko vizuri. Wanakuambia usiku wa dena ukawii kucha na mtoto siku zote tangia lini kalala na hela. Sasa mkami Benjamin Mkapa tumekutana sasa. Sasa baina ya hawa wenyeji na sisi wageni. Sasa siku ya leo kuna mmoja anakuja kuokota mahela ya mlangoni. Ila kuna mmoja anakwenda kuokota mapato ya mlango ya ndani, yani pointi tatu muhimu. Hawa leo hawachomoki. Ingawa ukiwauliza mpaka sasa hivi utasikia mvua, mvua, mvua inanyesha. Sasa hii mvua jamani, huu msimu wa mvua na wale wazee ambao wamewaita wale waje wapapatue zile goli tano zile. Niwahakikishie mpaka sasa hivi nimetoka pande za Majoe kule. Zile zile tatu tangia jana zinasoma, na ndio maana kila unapojijaribu kupapatua papatua zitoke hizi tatu, mpaka sasa hivi zimenasa chuma tatu. Na kinachonichagiza mpaka sasa hivi nimemwona yule muuza lambalamba jana kashinda kule. Kwa hiyo ina maana muuza lambalamba kama kashinda, ina maana kanishusha kutoka pale juu pale. Mimi ina maana mimi niko nafasi ya pili. Na nikimwangalia yeye kipointi tunalingana, ila tunamzidi kimagoli. Akinifunga leo naporomoka kutoka nafasi ya pili mpaka ya tatu. Nitakubali mimi nikae nafasi ya tatu. Na mimi
Kwa upande wa mgeni rasmi,
alafu mnaposema mna mgeni rasmi, mwe mnawauliza kwanza ni tangia lini duniani au Afrika Mashariki na Kati mchezaji akawa huyo huyo, mgeni mwalikwa huyo huyo? Mmeshawahi kuona wapi? Ilitakiwa muwaulize kisa cha kumchagua awe mgeni rasmi na huyo ndo mchezaji, chanzo ni nini?
aliwapa furaha kwenye mchezo uliopita.
Wanashindwa kuongea ukweli kwamba yule ambaye walitakiwa wamwalike kama mgeni mwalikwa waseme ukweli, wamekataliwa. Hata mjumbe wa nyumba kumi kawagomea, na ndo maana sasa wakaamua kumfanya ndo mgeni mwalikwa. Sasa mgeni mwalikwa anacheza ama hachezi? Sasa akicheza kuna mgeni tena, huyo ni mchezaji. Kwa hiyo hawa kwenye mchezo wao wakiwa kama wenyeji wamekosa mtu wa kufanya nini awe mgeni mwalikwa. Kwa hiyo hawa sasa ni wa kwenda kuwawamba na kwenda kuwafundisha soka la Tanzania linapigwaje pigwaje, ni kwenda kuwafundisha soka la Tanzania pointi tatu anabebaje bebaja. Sio anasema kwamba mpaka sasa hivi hajafungwa, si ndio wanavyojinaji? Sasa siku ya leo ndo nakwenda kufumua mlango huu uliokuwa umeshindikanika, umekutana na kidume na amekutana siku nzuri kweli kweli, nikiwa nafasi ya pili. Najua nikilidunda leo na kwea tena pale juu. Na mwachaje kwa mfano mtoto wa Modi? Na mwachaje mimi? Mimi sizungumzi na hili debe tupu aka akina Mwakalobo. Mimi najadiliwa na chama cha mpira duniani kafu. Sio watoto wa Mudi hawa. Anatupigia kelele debe tupu, debe tupu natupigia kelele ile. Nimekwambia leo ndio leo. Nakwambia wameingia kwenye mtumbo wa vibwengo, wameingia kwenye mfumo. Hawa leo hawatoki, hawachomoki. Wanatokaje kwa mfano? Wanatokaje kwa mfano?
Achapa goli ngapi leo?
Nimekwambia mpaka sasa hivi zinasoma tatu zimenasa. Mpaka sasa hivi tatu zimenasa, hawachomoki. Nimekwambia mechi hii haina sare, ingawa kwenye mechi za ligi hata popote kukutana na watoto wa Mudi wakitubwagia mvua lazima tufunge, ila leo tumeagiza viatu maalum kutoka Italia. Hivi viatu hivi special kwa ajili ya kuja kucheza kwenye mimaji humo, nyasi waga zinateleza na matope yanateleza. Tumeagiza viatu maalum kutoka Italia. Nimekwambia siku ya leo hawatoki. Hizi kelele mpaka saa 12 saa 1 zitakuwa zinasikika kwetu tu, na mpaka kwenye majukwaa yale mpaka kufika saa 12 tutakuwa tumebakia sisi tu, hawa watu bakia. Nimekwambia hawa lives wakigongwa la au wang'oe viti, na waking'oa viti leo jela wanapewa kesi ya hujumu uchumi. Asiwajua watoto hawa ni watukutu nani? Mara ngapi anang'oaga hivi viti humo ndani? Kwa uwanja umetoka karabatiwa juzi juzi, ole wao wang'oe viti. Aidha waende jela au waenda kaugulie maumivu mahospitalini. Hawa wameingia kwenye mtumbwi wa vibwengo na kwenda kumnyoa huyu na kwenda kumshikisha adabu. Huyu ni kuja kumuamba. Hizi kelele wanazopiga sasa hivi kelele, acha wapige kelele sasa hivi, lakini mpaka saa 12 saa 1 nimekwambia haya matoto yataanza kufukuzana humo ndani. Na huyu Robert mwenye jina jepesi kama mgogo, huyu sasa hivi anatembea upande hivi, nimekwambia leo mtamkuta uwanja ndege anaondoka kule. Hawa watoto wa Mudi, ubaya watoto wa Mudi wanaweza kashinda hata mechi 20 mfululizo, ila wakigongwa moja tu na Yanga Wanaanza kutafutana. Sasa leo ndo leo, mtoto atabaki kuwa mtoto na mkubwa atabaki kuwa mtoto. Ndio wanatupigia kelele. Mimi angalia magoli yangu yote naoshinda, hamna goli la offside, na tunamwomba refa asimamie mpira leo, asiegemee upande wowote. Tuone nani kasajili wachezaji na nani kaokota wachezaji.
Upande wa refari unamuonaje refari ambaye amechaguliwa na bodi ya ligi?
Inategemea sasa. Haya matoto akishaona mpira mguuni umewashinda, hawachelewi kutuma pesa kwenye Mpesa, na hapo ndo refa anapokuja kudanganyika. Nani asiyetaka pesa? Haya matoto aidha kufunga kiukinyemba au magoli offside au wamnunue refa. Yaani watoto haya mpira wa mguuni hawawezi. Kwani Tanga ilikuwaje kule? Nimemnyoa goli ngapi kule? Zimekataliwa mbili. Goli la kwanza nimemnyoa huko, goli la pili nimemnyoa kule, na zote zimetiwa mfukoni. Kwani anaposema kwamba sijamnyoa, Tanga kule ilikuwaje? Sasa siku ya leo ni kuja kujiuliza zile goli mbili zikataliwa kataliwaje kule mkoani Tanga. Na siku ya leo kuja kumuuliza huyo Dennis anayetupigia kelele, wanakuambia mgeni mwalikwa, tutawauliza toka lini mpira wa Tanzania au mpira wa Afrika Mashariki na Kati hata Ulaya, toka lini mchezaji akawa huyo huyo na mgeni huyo huyo? Sisi kuja kuwawamba.
Pangie kikosi chako maana umeongea sana mzee wa Utopolo leo.
Nimekwambia hapa golini hapa. Hapa golini hapa. Mzee kudaka mishale. Tena sasa hivi anadaka mpaka upepo. Digi diala hilo. Alafu namba 2 Kibwana Shomari anakaa pale anatulia. Anamsubiria tu huyo nani Baleke na magoli yake au Kinyemba. Namba 3 mwenye timu yake dunia, yani mwenye timu yake captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Namba 4 kule nenda kumshusha Kibwana kule. Namba 5 kule mnajua waziri wa maji ni nani? Hata kona mwaga huko.
Yao umemweka pembeni leo?
Nimekwambia yao naweza tukamweka kwanza leo pending na wasoma wapinzani kwanza. Maana mchezo wa leo inategemeana sasa wao watampanga nani? Kwa sababu ukiwauliza wanampanga si nani si nani. Kwa hiyo hii namba 2 nimeiacha kwanza. Alafu namba 5 kule waziri wa maji wanamjua wenyewe kwanza. Lomalis mtu ya Kongo. Namba 6 anajulikana mzoa kuchomekea. Afisa huyo. Namba 7 juzi tumemwona karudi Makurubela. Namba 8 kati hapa. Mzoa kuya Alidia Uchoi. Namba 9 Azizi Kilo. Namba 10 kutoka Zambia. Kitu cha msonda iko. Namba 11 wachague wao wenyewe, nimweke nani namba 11? Nimweke nani? Mdogo wangu yule kutoka Iringa. Kutoka Mzize. Asa ateme mipira yake ya kipumbavu aone steka hatari kutoka Iringa atakapowawamba ndani humo. Mimi sina umbambamba. Na ndio maana wao ukiwauliza sasa hivi wanakuambia sijui Baleke, sijui nani. Sasa leo huyo Baleke tunamtaka humo ndani humo. Wana timu hiyo hizi kelele. Sasa na debe tupu hilo. Twende ndani muone wafundisha soka. Twende mkaone ndani tunapoonyesha kwamba sisi hatujachaguliwa na chama cha mpira miguu kafu. Kwamba tukagombea tuzo za kafu, unapiga na kelele na watu akina Mwakalobo watakupigiaje kelele bana? Twende ukaone navyo wawamba leo. Nakwambia iwe mvua iwe jua, hatimaye imekuwa mvua. Na kwenda kutimua vumbi mpaka kwenye matope leo. Ushawahi kumwona mtu anavoti? Wanatokeje kwa mfano wao wameingia wenyewe kwenye mtumbwi wa vibwengo. Hebu angalia hata ujaji wa mashabiki. Unaona ni jinsi gani hata tunapokuja sisi na wao wanajua kabisa siku leo nakwenda kukutana na kitu kizito shehe. Kwani leo si ndio leo? Leo ndio leo. Leo ndio leo. Sasa twende nanu mkaone ninavyowafanya. Nitakachowafanya leo. Nakwambia na wagonga mapema tu.
Kwa hiyo linaanguka jitu.
Nani? Nimekwambia hawa wanyama tunataka tuwapeleke kama mbuga yao ni Mikumi ama Selous. Leo tunamrudisha wakacheza wanakochezaga.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?